Promover TV, a home of testimonies.
Wito wangu ni jukwaa la watumishi wa Mungu wakielezea vile ambavyo waliitwa kwenye kazi ya Mungu. Wachungaji
Sasa imagine unaendesha gari ya abiria, alafu unasikia sasa ni wakati wako wa kusimama.
Kwa maana ulikuwa ni dereva wa mabasi.
Ya, nilikuwa dereva. Nikawa nasikia yani ile hapo na abiria, alafu unasikia sauti unawatoa Muleba unakuja Geita.
Hapo umepakiza abiria. Unawatoa Muleba.
Sasa unashangaa kwamba unaanza kusikia sauti wakati unaendesha gari kwamba sasa ni wakati wa kusimama kunitumikia.
Siku moja nikaona maono. Maono sasa ni maono. Nikaona mwanga mrefu sana, mwanga mkubwa sana umetoka juu mbinguni. Usijue kwenye usingizi, mbinguni. Umeenda mwanga mrefu kabisa.
Ile inaenda alfajiri ile, nataka unitumikie. Alikuwa ni Mungu ananiita, nataka unitumikie. Nilipoamka kwenye usingizi nikaanza kuwaza sana, hii sauti imetoka wapi? Nimelala peke yangu, hakuwepo na mtu. Nataka unitumikie, nataka unitumikie. Karibu mara ngapi? Mara tatu.
Sauti niliyoisikia mimi, anaona mara nyingi ya kujifunua kwa mtu, lakini mimi alisema tu kwa sauti ya kawaida tu, alafu nikasikia amani ndani ya moyo wangu kwamba ni Mungu anazungumza na mimi.
ni kila siku ya Jumatano na Jumamosi kupitia chaneli yako ya Promover TV. Wito wangu, hili ni jukwaa la watumishi wa Mungu.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Promover TV, tukusalimu tu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu sana kwenye Wito Wangu, kipindi bora kabisa ambacho tunaangazia safari za watumishi wa Mungu, vile ambavyo Mungu alisema nao katika swala la kumtumikia. Mtumishi wa Mungu hapa kama unavyomuona atatueleza na yeye Mungu alimuitaitaje. Anatokea nchini Burundi, Bujumbura. Atatueleza yote kuhusiana na vile Mungu alisema naye. Karibu sana, mimi ni Pasco Kadushi, ninahakikisha hayo yote yanakufikia kwa uzuri kabisa. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana mtumishi wa Mungu.
Karibu sana kwanza Tanzania.
Asante sana.
Okay. Majina yako unaitwa nani, mtumishi nani, na unatokea wapi, kitongoji mpaka taifa Bujumbura?
Oh, kwa majina naitwa kwa jina la Evangelist David Kabika Robert.
Ndio.
Ni naishi Bujumbura, lakini ni mzaliwa wa Kongo.
Unaishi Bujumbura, wa Kongo.
Bujumbura, lakini mzaliwa wa Kongo.
Uraia wako uko wapi sasa hapo?
Uraia wangu mimi ni Mkongomani kiukweli.
Mkongomani.
Yeah.
Okay. Ila Bujumbura?
Ndo nyumbani ambapo ninakaa na ndo ambapo huduma ilipo.
Aha. Okay, kwa maana hiyo ni kwamba Burundi upo kama mkimbizi ama ama upo katika tunasema ile sisi huku tuna ule uzaliwa, uraia wa kuzaliwa na kuna ule uraia wa pengine wa kusaini, wa kufuata taratibu ule. Kuna uraia wa aina mbili.
Aha.
Burundi upo kama raia wa namna gani?
Burundi siko kama mkimbizi, hapana. Bujumbura ama Burundi naishi kama raia ambaye inafuata sheria za Bujumbura ama za Burundi.
Aha, okay. Sawa. Natamani sasa kufahamu ukuaji wako, namna vile ambavyo ulimpokea Yesu Kristo, ulianzia wapi, ukiwa bado mdogo ama ukubwani?
Kiukweli ni kwamba nilipokea Kristo nikiwa bado tumboni mwa mama yangu.
Bwana we, namna gani hii hayo mambo yaliwezekana?
Inawezekana kwa sababu mimi sikuwahi kuishi dunia kwa lengo la kusema ya kwamba nimezalika katika jamaa ya Kikristo, nikakomalia katika jamaa ya Kikristo, lakini nilikuja kumpokea Kristo vizuri vizuri wakati ambapo nimeamua sasa kubatizwa na kuanza sasa kumtumikia Kristo.
Ndio. Ndio.
Hapo ndo nikaanza sasa huduma kiukweli. Lakini kumbuka nyuma nimezalika katika Ukristo.
Aha, kwa maana hiyo ni kwamba umezaliwa kwenye familia ya Kikristo, si ndivyo?
Ya, ndio.
Aha, ina maana wazazi wako wote walikuwa ni Wakristo.
Ni Wakristo wote.
Okay. Ila katika ile kusema unamjua sa Kristo na ukaamua kubatizwa, ulikuwa na umri wa miaka mingapi?
Hapo nilikuwa na miaka 10 na naweza kuwa kama 14, 15 hivyo.
Okay, sawa. Nyumbani maisha yenu ya Ukristo hayo ambayo umeyasema, kwa nini unasema baadaye ukiwa na miaka 14 sasa ndio ile kujitambua? Ina maana mlikuwa ni watu wa dini tu ama ilikuwaje?
Kusema hivyo, unaona mtu anaweza kazalika katika jamaa ya Kikristo lakini bado hajajielewa, hajajua vizuri yeye ni nani na aliitwa kufanya nini.
Ndio. Ndio.
Unaweza kakomaa, unalelewa na malezi ya wazazi, gisi wote tumelelewa kwa maisha hiyo ambayo tumelelewa.
Ndio.
Lakini kuna miaka fulani mtu anafikisha hapo, inabidi sasa kuamua kibinafsi ya kwamba mimi niko Mkristo.
Ndio.
Yaani hauko Mkristo kwa sababu ya jamaa, lakini uko Mkristo kulingana na yale ambayo unabeba ndani mwako.
Okay.
Yeah.
Sasa natamani kufahamu mapito yako hapa katikati, kabla hujawa sasa mtumishi wa Mungu, mwinjilisti na kuanza kumtumikia Mungu, ilikuwaje kuwaje hapa nyuma kidogo? Unaweza ukashare na sisi hizo testimony ambazo ulipitia?
Ndio, kabla sijakuwa mtu wa madhabahu, yaani sijakuwa mtu wa kutembea na Kristo vizuri, niliwahi kuwa sijui kwetu Tanzania mnawaitaje, lakini niliwahi kuwa musician, yaani nilikuwa nacheza vyombo vya muziki.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Nilikuwa natumia sana, nilikuwa natumika kazi ya kupanga vyombo kwenye mikutano, kwenye makonser nyingi za waimbaji ambao wanakuja kuimba. Mimi walikuwa kunishika naenda kupanga vyombo na kuwa kama DJ hivyo. Na kuwa kama DJ hivyo. Ndio ilikuwa kabisa kazi maalum ambayo mimi nimekuwaga nayo. Hata kanisani nilikuwa nahusika wa vyombo.
Okay.
Ndio.
Sasa natamani sasa kufahamu shule pia ulisoma wapi? Kwanza Kongo ulitoka lini na ukaenda Bujumbura?
Oh. Kongo ndo nimesomea kuanzia shule la msingi na sekondari pia.
Ndio.
Burundi ni mahali ambapo nimesomea university.
Okay.
Ndiko nimesomea hapo. Yaani nimetoka Kongo nikaenda kusomea Burundi University, na niliposomea hapo na hapo hapo nikaamua kuishi hapo.
Burundi. Nawe marafiki zako baadhi nafikiri wanakutazama sasa hivi. Pale Burundi ulikuwa unasoma chuo gani na ulikuwa unachukua masomo gani?
Burundi nilisomea ku Hope University. Kule kwetu tunasema Espoir d'Afrique. Na hapo nilikuwa niko nafanya telecommunication.
Okay.
Ndio nimemalizia hapo. Yeah.
Okay. Mwaka gani? Labda pengine jamaa zako wanaweza kuwa wanakufuatilia hapa.
Mwaka 20 na Kiswahili ndio itanishinda hapo.
Hata kwa Kiingereza.
Hata kwa Kifaransa, kwa Kiingereza nayo itanishinda kidogo, lakini kwa Kifaransa, maana Kifaransa ndo naelewa zaidi sana kuliko sijui itakuwa ni mu 2020, yani 2020, kama ni hivyo 2020.
Kwa Kiingereza una pronounce vizuri zaidi, okay? Okay. Sawa, hongera sana bana.
Ndio baba.
Hasa ukaanza kufanya kazi mara baada ya kuhitimu.
Baada ya kuhitimu nilifanya kama mwaka mmoja bila kufanya kazi, lakini kisha mwaka mmoja nikaanza fanya kazi ya mikono.
Ndio. Okay.
Ndio.
Kazi ya mikono hao namna gani?
Nilikuwa niko natumika huko kwetu tunaita ma ONG, yani ni makampuni ya kutoa misaada kwa watu ambao wamewathirika, niseme hivyo, ama wameguswa na vitu kama vita hivyo.
Ndio.
Sasa kuna kampuni fulani hapo ambayo inaitwa Ebenezer Ministries International, ndio nikaanza kutumika nayo hapa.
Okay.
Yeah.
Sawa, vizuri sana. Uliweza vipi sasa kutoka kwenye ule uumini wa kawaida na kuanza kumtumikia Mungu? Maana nilikuwa naangalia majina yako sehemu nyingi unajiita evangelisti, mwinjilisti huko kwetu tunaita Tanzania.
Yeah.
Official ulianza kuingia huko lini na kipi kilikusukuma sasa kuanza kumtumikia Mungu katika eneo hilo la uinjilisti?
Nilianza kutumika kazi ya uinjilisti kwa mwaka wa 2011.
Mm. Ndio. Ndio.
Ndio nimeanza kuwa kama mwinjilisti.
Sawa sawa.
Na hapo imetokea muda ambapo nilikuwa nikisali, nikiomba Mungu. Kwa maana kumbuka nimekwambia nimezalika katika familia ya Kikristo.
Mm. Ndio.
Hapo nilikuwa niko naomba Mungu, na wakati nilikuwa nikimwomba Mungu nikapewa maono.
Yeah. Ndio.
Nikakuwa niko katika kifungo cha siku 7.
Mm.
Mafungo ya siku 7 ilikuwa mafungo ambayo mimi hapo nilikuwa niko nahusika na vyombo kanisani.
Mm.
Sasa kiongozi wa kwaya akasema ya kwamba hivi tuko naandaa mkutano, inabidi kwaya nzima hata wapiga vyombo mushiriki katika hali ya maombi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa na hapo mimi nilikuwa nahusika na vyombo, lakini nilikuwa napenda sana maombi.
Sawa sawa.
Sasa nikafanya kwamba na mimi nihusike katika ile hali ya maombi.
Mm.
Nikaingia katika hali ya maombi. Hapo katika hizo siku 7 nikapata maono ya kwamba nasimama juu ya ulimwengu ama dunia.
Mm. Mm.
Lakini ndani ya dunia nikaona kuna watoto wako nalia.
Mm.
Na nikaona kama kuna kina mama, kina baba wana huzuni.
Mm.
Nikasikia sauti kaniita kwa jina langu.
Ndio. Mm.
David, David kwa Kiswahili, yani Daudi, Daudi.
Mm.
Unaona hawa watu, wewe nimekutuma duniani ili kwenda kutetea hao, yaani uwapelekee habari njema.
Mm. Mm.
Ile ilikuwa kitu ya kwanza, na ile habari njema utawapelekea ndio itakawafanya ya kwamba ile huzuni iishe na wawe na furaha.
Ndio. Ndio.
Hiyo ni ya kwanza.
Sawa sawa.
Kitu ya pili, nikaoneshwa niko ndani ya darasa, lakini niko nafundisha watu wengi sana.
Mm. Mm.
Sauti kanambia kwamba nimekutuma katika dunia kwenda kufundisha na kuandaa watumishi wangu kwenye nyakati za mwisho.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Nilipopewa maono hayo nilikuwa bado mdogo sana, sikuelewa. Lakini nikaenda kuzogelea baba wangu wa kiroho ama baba wangu wa imani.
Mm.
Na Mungu ambariki mahali alipo.
Mm.
Maana ni baba alikuwa kabisa na mpaka sasa ni mlezi kwangu katika hali ya kiroho.
Anaitwa nani?
Anaitwa Archbishop Biamungu Magala Corneille.
Okay.
Huyo ni baba yangu. Kwanza ni mtoto Tanzania, maana amesomea Tanzania shule ya Biblia.
Okay. Ah, okay. Yuko Burundi, kwa Kongo?
Iko Kongo Bukavu.
Bukavu, sawa.
Yeah.
Mm.
Nikamshirikisha, nikamwambia mambo niliyoyaona.
Mm.
Hakunijibu kitu.
Ndio.
Lakini akaniambia nipige magoti aniombee.
Sawa sawa.
Akapaza sauti akaniombea.
Mm.
Alipomaliza kuniombea akaniruhusu nirudi nyumbani.
Mm.
Nikarudi nyumbani. Kisha wiki moja akapanga maombi
Mm.
ya wiki.
Ndio.
Lakini ikakuwa kama desturi ya kanisa letu kukuwa nazingia kila asubuhi.
Mm. Yeah.
Yaani itafika saa 1 mmeshamaliza ibada.
Ndio.
Na hiyo ni kila siku. Sasa nilikuwa ningaliki bado mdogo sana hapo. Akanipanga nianze kufundisha katika ile maombi za asubuhi asubuhi alfajiri hapo hivyo.
Mm.
Akaanza kunisahau.
Mm.
My God. Muda wa kwanza ananipatia kufundisha, akanijaribu kwa kunipatia wiki nzima nikiwa naamkia asubuhi na mapema sana niende nikafundisha huko kanisani.
Mm. Mm.
Nakumbuka kutoka kwetu ambapo tulikuwa tukiishi na kanisani ilikuwa kama kilomita 2 hivi, 2 ama 3.
Mm.
Sasa na huo muda kule kwetu kulikuwa kama kawasiwasi hivi, yani huwezi katembea na bado watu wote hawajaamka.
Mm. Ndio.
Sasa nikajipatia ile ujasiri ya kwenda kuanza kuwa nafundisha huko.
Mm.
Nakumbuka mara ya kwanza baba hakukuwapo, mara ya pili, mara ya tatu alikia kuonekana katika ibada ya asubuhi siku namaliza.
Ndio. Bwana we.
Nilipomaliza sitasahau, nilikuwa na kichwa cha neno ambayo ilikuwa nasema ya kwamba mbuzi na kondoo.
Mm. Mm.
Ndio ilikuwa kichwa cha neno yangu hiyo, mbuzi na kondoo.
Mbuzi na kondoo. Na ilikuwa inamaanisha nini?
Ilikuwa inamaanisha kama kuna Wakristo ambao wana hali kama mbuzi na kuna Wakristo wengine wana hali kama kondoo.
Na wengine Okay.
Sasa na wakati Bwana atakapokuja atatenga mbuzi na kondoo.
Mm.
Sasa ni kila mtu kujua sasa kama ni mbuzi ama anaishi kama kondoo.
Au ni kondoo, yes.
Sasa baba alipofika hapo mwisho anaanza pana matangazo ya kumaliza ibada.
Mm.
Akasema ya kwamba huyu mtoto maneno anazungumza haikuwa ya miaka yake.
Mm.
Sasa mimi nitakachomsaidia ni kwamba hii mahubiri yake aje aihubiri Jumapili kanisani.
That time bado uko shule,
Hapo niko nasoma sekondari.
uko sekondari.
Yeah.
Okay, sawa.
Hapo niko katika somo la huku kwetu mnaita la sita, la saba, kisha la
Huku haya madarasa kwetu huku ni shule za msingi.
okay,
Sekondari zinaanzia form 1 up to form 4.
mimi nilikuwa siafika mwele form 1 yani.
Ah, okay, huyo still bado uko shule ya msingi.
Nilikuwa ngaliki itakuwa shule la saba.
Ah, okay, uko bado shule za msingi. Okay, primary.
Hivyo hivyo. Oh, hivyo hivyo.
Okay.
Nikasimama Jumapili hapo nikitetemeka sana.
Kanisa lote linakutazama.
Kanisa lote limejaa linanitazama, mtoto mdogo hivyo. Na hapo mamangu alikuwa na kazi moja tu, ni kuniombea Mungu.
Na wao walikuwa wanaabudu kwenye lilo kanisa.
Ndiyo, wote walikuwa naabudu hapo.
Wote wako pale baba mama wote.
Wote walikuwa naabudu hapo.
Ah, okay. Na familia yako yote kwa ujumla mlizaliwa wangapi nyumbani?
Tuko wa sita.
Wa sita. Na wewe ni mtoto wangapi?
Mimi ndo wa kwanza.
Wewe ndo wa kwanza.
Yeah.
It means kwamba wadogo zako wote walikuwa wanamuona brother leo Jumapili ana preach.
Wote kabisa. Tena wote waimbaji.
Yao, wow, hongera sana.
Ya, ndo hivyo baba. Nikahubiri kama gisi Mungu aliniwezesha.
Ndio.
Nilipomaliza kuhubiri, babangu akaniambia ya kwamba anafunuliwa ya kwamba siku zijazo nitalichunga kanisa.
Ndio.
Akaambia mama yangu, huyu kijana mumulee malezi bora, kwa maana siku zijazo huyu ni mchungaji wa kanisa.
Ndio.
Ndo gisi ilibidi baba akaniambia hivyo. Baba alipomaliza kuniambia hayo, nikajikamata kama tu kijana miongoni mwa wengine vijana, kwa sababu mi bado sijaelewa vizuri nini kitu ambacho ninacho.
Ndio. Ndio.
Kukapita sawa miaka miwili mitatu hivyo, nikapewa maono sasa vizuri ya kuanza tumikia Mungu vizuri sasa. Yaani ile maono niliyopewa katika maombi ikaanza kuvaa sasa mwili baba.
Yeah.
Na ndo gisi nilianza fanyia sa Mungu, nikaacha ile kazi ya music, nikaanza sasa kutumikia Mungu katika hapo.
Bwana we. Na zile NGO zile za kusapoti watu ambao wana changamoto pia.
Ndo nikaanza sasa kazi hapo.
Okay.
Hapo ndo nikaingia sasa katika uwanja wa nisema mapambano sasa na Ibilisi.
Umenisimulia before kabla tujaanza kufanya, hatujawasha kamera, ni kwamba wewe ni mwinjilisti tu, unahubiri sehemu mbalimbali, the same now tuko Tanzania hapa, unasafiri, Mungu ametupa neema tumeweza kukutana.
Yeah. Yeah.
Una maono ya kuwa na eneo lako kuchunga, ama unadhani Mungu amekuita kwenye eneo tu la uinjilisti? Nao unavuka border, it means wewe ni mwinjilisti wa kimataifa.
Baba, unajua katika maandiko kuna historia ya kijana mmoja ambaye nampenda sana.
Yeah. Ndio.
Huyu kijana anaitwa Daudi. Kumbuka ya kwamba siku ambayo Daudi alipakwa mafuta kuwa mfalme,
Umemwita kijana, ukizungumzia story yako utaizungumzia still akiwa bado mchunga kondoo, kwa sababu mwisho wa siku amekuwa mzee.
hapo ndo maana nimesema kijana. Ndio maana nimesema kijana. Kijana ni kwamba bado angaliki na chunga kondoo.
Okay, sawa.
Na kabla hajaanza chunga hata kondoo, niseme hivyo.
Yeah, okay.
Sasa huyu kijana, huyu ndugu yetu, rafiki yetu, kumbuka ya kwamba siku alipakwa mafuta ya ufalme, sio ndo siku alikuwa mfalme. Hilo ikumbuke kabisa. Maana alipakwa mafuta kuwa mfalme, lakini alibaki na chunga kondoo. Ilibidi kwanza apigane na dubu na simba huko, ile ndiye kapigane na Goliath. Kwa sababu hawezi kuwa mfalme pasipo kwanza kupambana na dubu na simba na Goliath.
Ndio.
Inabidi kwanza ufunzwe huko mambo fulani ili ufikie huko. Kiukweli mimi ni mwinjilisti na siko mwinjilisti wa taifa moja. Hapana, lakini kwa mwinjilisti wa kimataifa.
Ndio.
Lakini ndio nina maono na hiyo kabla sijaenda kumlaki Bwana wetu mbinguni, nitafungua kanisa, nitalichunga kanisa, lakini si kwa sasa.
Yeah.
Kwa sasa kwanza ningaliki nalelewa, ningaliki kwanza chini ya miguu ya waliotutangulia.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay. Sasa watu wanakupataje? Maana naona watu sehemu tofauti tofauti unaenda kule, wanakutafutaje, wanakupataje?
Watu ambao wananitafuta sana kwa muda wote ule, wananitafuta kupitia njia ya simu, kupitia hii mnaita social media, page yangu ya YouTube, page yangu ya Facebook.
Ndio. Social media, okay.
Hapo ndio watu wanakueleza kuwa wananiona.
Watu wanakuona kule.
Ya
Ehe, okay. Mitandaoni unatumia majina gani huko, kwa mfano Facebook, Instagram?
Facebook unaandika tu David Kabika Ministry.
Okay. Unakuwa umempata na mawasiliano yako pia yapo kule.
Hapo utakuwa umenipata kabisa. Yote utayakuta hapo. Namba ya simu, mengine yote utayakuta hapo kwenye Facebook yangu.
Okay. Bila shaka mtazamaji wetu wa Promover TV, hiyo namba ambayo unaiona hapo inapita hapo pia ni namba ambayo unaweza ukampata mtumishi wa Mungu. Bila shaka ipo WhatsApp pia.
Yeah.
Okay, sawa. Unaweza ukamtafuta kwa ajili ya huduma pia, mambo mengine yakaendelea. Nahitaji kufahamu sasa kwa upande wako wewe, kwa hiyo experience ambayo umeiona vile Mungu alisema na wewe, ukiona kabisa Mungu kuna pala alikuwa akikuandaa. Kuna mtu anakutazama sasa hivi hapa. Sasa kwanza kabla ya huko ambako nataka kwenda, una jina zuri kabisa David. Unafikiri unaishi maisha yule David wa kwenye Biblia?
Unajua mtu anapoitwa hatuitwi sote pamoja.
Mtoto wa mzee Yese.
Hatuna wito mmoja. Tunaweza share majina lakini hatushare kabisa ile hali. Lakini mimi nafikiri na mimi najua ya kwamba mimi naishi kumzidi yeye.
Okay.
Namzidi kabisa.
Unamzidi David.
Ndio. Nazidi David.
Okay. Kwa nini unasema unamzidi?
Namzidi kwa sababu yeye hakuwa mwana wa Mungu. Alikuwa mtumishi wa Mungu.
Okay.
Lakini mimi kwa sasa ni mwana wa Mungu, si mtumishi wa Mungu.
Okay.
Sasa kuna tofauti kati ya mwana na mtumishi. Mimi hapa niko mwana, siko mtumishi.
Yeah. Yani,
Sasa mtumishi hata katika nyumba kuna mahali zikafika, lakini mwana anafika katika nyumba zote, chumba zote za wazazi.
yeah, okay.
Sasa yeye alikuwa ni mtumishi wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu.
Wow.
Yeye anamzidi.
Chukua tano hilo. Kingine labda naweza nikaongezea hapo, pia miaka yao pia hawakuwa na Roho Mtakatifu, but wewe una Roho Mtakatifu, so
Hawakuwa na roho. Ndio maana walikuwa watumishi, hawana roho. Ninaye ndani mwangu hapa sasa.
wewe ni better kuliko yeye. Yes, nimekuelewa.
Yeah.
Safi sana. Sasa kuna kijana, kuna mtu mwingine pia hapa anakutazama sasa hivi na yeye anawish pengine kuwa mtumishi kama wewe, pengine bado hajasikia wito lakini ana shauku.
Bado hajasikia wito lakini ana shauku.
Lakini ana shauku. Hujai kutana na mtu unakuta anapenda mtu the way anavyohubiri, anapenda hivi, anapenda ile maisha, lakini pengine bado hajasikia ndani yake ile calling. Hawa watu tunawasaidieje ikiwa wewe ndani yako uliona msukumo kabisa na ukaona Mungu anakutumia mpaka sasa, mpaka leo unaona ukuu wa Mungu?
Unajua katika kumtumikia Mungu,
Ndio.
sio kila mtu alipewa neema ya kusikia sauti ya Mungu moyoni mwake ama Mungu kuzungumza naye, ni wachache sana.
Ndio. Ndio.
Lakini kumtumikia Mungu, kuna wengine walipewa wito wa kumtumikia Mungu kupitia wengine. Yaani anaona gisi mwingine anatumika, anajisikia kama anaweza tumika kama yeye, anaweza kahubiri kama yeye.
Ndio.
Sawa? Na hiyo inakuwa mlango ya pia kupitia njia ya wito wake.
Ndio.
Maana sio wote watakaosikia sauti moyoni ama kusikia sauti kwenye sikio kabisa ikimwambia njoo nitumikie. Lakini unaweza kuwa na ile shauku na kujisikia unaipenda sana. Wito kwanza hizi kuja na mambo uipendi. Inabidi kwanza ujisikie moyoni mwako. Ukishajisikia tu moyoni mwako kupenda kitu, yani hiyo kitu ni chako.
Okay.
Sasa unaweza kuwa unajisikia kwamba ungelipenda sana kuhubiri, unajisikia ungelipenda sana kumtumikia Mungu, bado unasubiri ya kwamba moyo wako Mungu azungumze pamoja na wewe. Nikushauri kitu kimoja, unapoteza muda. Kwa sasa hivyo tu umejisikia moyoni mwako kwamba utamtumikia Mungu, anza kutumikia Mungu. Ni hiyo tu kama shauri.
Okay. Safi sana na hongera sana. Natamani kufahamu wewe ni raia wa Kongo na unaishi Burundi. Haya mataifa mawili yanakabiliwa sana na changamoto kwenye swala la usalama, na watumishi wa Mungu mpo kule. Hii kitu inayoendelea Kongo na maeneo at least Burundi sasa tofauti na Kongo, vita ya kila siku hizi, mnafikiri watumishi wa Mungu wazaliwa wa huko, wa maeneo haya yote, mnafikiri hamjasimama kwenye eneo lenu labda kukomesha hii inayoendelea?
Unajua maandiko yanasema hivi, aulindaye mji pasipo Kristo ama pasipo Mungu wakesha bure.
Ndio. Ndio. Bure.
Ndio maandiko hayo. Sasa tatizo ni kwamba Hiyo ni mambo yanahusika na wazee huku ambao wanahusika na usalama.
Mm.
Lakini kumbuka katika nchi ya Israeli hakukuwa mfalme pasipokuwa na kuhani.
Ndio.
Mimi swala na nagundua hapa ni kwamba wanasahau sana ya kwamba katika vita na usalama tungitanguliza Mungu mbele kwanza, hiyo yote itaisha.
Mm.
Lakini tunatanguliza kwanza akili za kibinadamu.
Mm.
Sasa inabidi kwanza Mungu ndio tuweke mbele. Ni Mungu kwanza.
Mm.
Tukishatia Mungu mbele, maana Mungu bado anasema, bado angali ule ule Mungu, hajawahi badilika.
Mm.
Anaweza zungumza, anaweza kutuonesha njia ya kupitia. Sasa viongozi wetu hawana ile shauku ya kutaka kujua nini mapenzi ya Mungu kwa taifa.
Mm. Okay.
Wakitamani sana, mimi ndawasihi kabisa, watamani sana kujua nini mapenzi ya Mungu kwa ajili ya taifa. Maana wakishajua nini mapenzi ya Mungu kwa ajili ya taifa, hiyo yote itaisha.
Okay. Labda Kongo huwa kuna majukwaa ya kiinjili pengine ya maalum kwa ajili ya kuombea taifa yanafanyika mara kwa mara.
Ndiyo ipo. Ndiyo ipo. Ipo.
Why impact hatuioni?
Sio kusema kwamba huioni.
Mm.
Unajua mambo ya Mungu sio kama mambo ya giza.
Ndio, ni kweli.
Na mambo ya giza ndo unaweza kuanza saa hizi na unayaona sasa hivi.
Chap kidogo.
Lakini mambo ya Mungu hawezi kaianza sasa hivi na ukaiona sasa hivi. Lakini kwa sasa gisi niko nazungumza, watu walioko Kongo ni washahidi ya kwamba haingilikuwa neema ya Mungu na rehema za Mungu kama ile taifa haiko hivyo.
Mm. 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 Mm.
Lakini neema na upendo wa Mungu ndio inafanya ya kwamba tubaki na simama gisi tulivyo, na bado hiyo neema itatuzidi kutusimamisha tu.
Mm. Mm. Okay, Mungu awalinde na watetee.
Yeah. Amina.
Okay, sawa. Pengine wito wako kwa ambaye anakutazama sasa hapa, ungetamani ujumbe wako wa mwisho tukiwa tunamaliza maliza hapa mazungumzo yetu, angalau tumefahamu vile Mungu alivyoweza kukuita pia. Mm.
Ujumbe ambao niko nao ni mbili.
Mm. Ndio.
Ujumbe wa kwanza ni kila mtu ambaye anajua anamtumikia Mungu na unajua ya kwamba uko unafanyia Mungu kazi na bado hujakomaa na hujalelewa, haujakuwa chini ya mtu, please, nikusia kwamba ile huduma uko unapoteza Wakristo.
Mm.
Itika kwanza kulelewa, ufunzwe ili utumikie Mungu vizuri, kwa sababu mtoto hawezi kuzaa mwingine mtoto, lakini mtu mzima ndo anazaaga mtoto. Sasa ungali bado mchanga, itika kwanza kulelewa. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, kila mtu ambaye ananisikia kwa sasa, nina taarifa tu kwa ajili yako ya kwamba siku ambazo tunaziishi ni siku za mwisho. Ni siku za mwisho ambapo hakuna mtu anajua saa wala dakika ambayo Bwana atakuja kulichukua kanisa. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwe taji ulilopewa na Bwana. Hiyo tu ndio habari niko nayo, naweza kusawa.
Okay. Barikiwe sana.
Nashukuru baba yangu.
Nafurahi kuonana na wewe na kufanya mazungumzo mazuri kabisa, angalau kushare vile Mungu alisema na wewe kwa ajili ya kumtumikia kwenye kazi yako.
Nashukuru baba. Yeah.
Sawa. Mtazamaji wa Promover TV, tumekuwa na dakika zisizopungua 20, mazungumzo mazuri kabisa ndani ya Wito Wangu ambayo inaruka kupitia Promover TV channel yetu hii. Kama bado hujawa mfuasi wetu, basi karibu sana, na unaweza ukasambaza ujumbe huu mzuri kabisa ambao tumefanya mazungumzo mazuri na mtumishi wa Mungu mwinjilisti huyu David Kabika kutokea kule Bujumbura, Burundi ndiko ambako anakaa, lakini ni mzaliwa wa nchi ya Kongo. Safi sana kwa wewe ambaye umeshiriki kuhakikisha haya yote yanafanikiwa. Mhariri anaitwa Jacktan Msafiri, mimi naitwa Paso Kadushi. Uwe na wakati mwema, bye.
Promover TV, a home of testimonies.